Lindeni chama hiki, lindeni chama hiki. Nyie ni viongozi, mimi sio kiongozi, mimi ni mwanachama wa kawaida. Na kama tabia hii ndani ya chama isipoisha, hata wanachama wa chama hiki sitauhitaji kabisa, kwa sababu lazima chama chetu kijiidentify na wema. Mkipita watu waseme hivi, yule unamwona mwenendo wake yule, mwenendo wake yule atakuwa ni Chadema. Kwa sababu gani? Alikuta mtu anapigwa akaenda kumsaidia, aliona polisi anapokea rushwa akatoa taarifa. Chama cha siasa uimara wake sio wingi wa matawi, uimara wake ni tabia na thamani ya watu wanavyoamini katika wema, upendo na haki. Ndio chama cha siasa. Sasa leo kama wajumbe wakiwa wanachagua kwa pesa, siku ukiwaambia waandamane kudai katiba mpya wakadai posho, unayo? Na msione, ngoja nikueleze, ina influence. Tabia inatoka juu inakuja chini, inatoka juu. Wasemaga roho huwa inashushiwa kutoka juu kuja wapi? Hizi tabia mnazoziona mnaona kama za kawaida. Nawaambia nyie hamjajua, mmeharibika, tumeharibika kwa sababu tumeona fedha ni kila kitu. Mimi ni kama nawahudumia, nawahutubia nyie waheshimiwa viongozi, mimi kama mwenye kiongozi wa wakunja ngumi nchini, na naomba sana mnielewe, nyie ni mabosi zangu hapa kabisa, lakini nawaambia tukiruhusu hili jambo likawa imara, tukiruhusu hili jambo likawa imara, tunakula maiti.